Reduce the prices of petrol, the prices of diesel, the prices of other associated commodity that goes hand in hand with petrol. So I want to make a very humble appeal to my dear brothers and sisters who are fuel users. Na kwa hivyo tunawaomba nyinyi nyote watu wa matatu, we know you are suffering kwa sababu muko na madeni ya magari zenu za maminibus, lakini tufanye namna gani? Naitwa Kariko Mwangi aka Baazu, chairman wa Matatu Owners Association in Nakuru County. And I have called you today, this evening, being on a Sunday, the 17th, just to affirm and confirm that the Matatu, or rather the fuel users, will down their tools tomorrow as early as starting from midnight because of how we have been suffering. Mnajua ya kwamba baada mwezi mmoja ulioisha diesel na petrol iliongezwa bei, na about 3 days ago pia iliongezwa kwa hali ya juu sana. Mnajua diesel ambayo it's popularly used, as you know, it's a necessity and ndio inatumika sana katika mahitaji. It's a necessity, it's an essential commodity, and therefore imeongezewa kwa shilingi 46 kwa lita moja. Vile vile petrol iliongezwa kwa shilingi kumi na karibu 17, na hivyo ni kumaanisha hata gas, hata mafuta ya taa vile vile itaongezewa. Kwa hivyo in solidarity we have decided, because all the organization. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba tunaungana na organization zote ambazo zinatetea utumishi wa mafuta katika taifa letu la Kenya kusema ya kwamba hata sisi starting from midnight hatutakuwa tukipeana huduma. We know it's going to be very painful to Kenyans, especially the parents, because of those children who wake up very early to go to school in far distance. But we have been forced by the situation of the poor leadership of this government which we put in place in 2022, but it does not live to the promise of what it told Kenyans. We thought that by voting for this government, things are going to be well to the Kenyans. But day by day, it is proving to be difficult. Kwa hivyo tunajua ya kwamba Wakenya wanaumia sana kwa sababu ya usafiri, gharama ya maisha, nauli, fare imeongezeka kwa asilimia 50, na hiyo inaumiza Wakenya, manake fare ikiongezeka na vile bei ya mafuta imeongezeka na vile bei ya petroli imeongezeka, bila shaka bei ya unga itaongezeka, bila shaka bei ya sabuni itaongezeka, bila shaka bei ya kununua madawa, bei ya sukari itaongezeka. Kwa hivyo tunataka kusema kwa sauti moja, kwa sababu serikali hii haisikii, hatutaibembeleza tena, hatutaibembeleza tena, tutaionyesha kwa sauti. And we want to do as Philippines did when the government of Philippines used to do the budget to increase the price of the commodities without involving its citizen. The Philippines, all of them woke up one day and said enough is enough. We also want to add that voice to the Kenyan, that united we stand, divided we fall. So we want to stand united so that our voice can be heard by this government. We are saying we are downing the tools for a reason. And the reason, we want to force this government to reduce the prices of petrol, the prices of diesel, the prices of other associated commodity that goes hand in hand with petrol. So I want to make a very humble appeal to my dear brothers and sisters who are fuel users across the board, Starting with the bodabodas, tuk-tuks, taxis, matatus na hata watu wale wanaendesha magari zile zingine za kubeba mizigo, ya kwamba let us stand in solidarity to let us force this government ya kwamba maisha na gharama ya Wakenya imekuwa juu sana, matibabu imekuwa juu sana, masomo imekuwa juu sana, usafiri umekuwa juu sana, Wakenya wameumia, punda imeshoka, na kwa hivyo tunawaomba nyinyi nyote watu wa matatu, we know you are suffering kwa sababu muko na madeni ya magari zenu za maminibus, lakini tufanye namna gani? Tunajua ya kwamba serikali kazi yake ni kutetea, ni kulinda watu ya nchi yake, lakini hii serikali imekuwa adui ya Wakenya. Kwa hivyo watu wa matatu, manamba, mafisi, makondakta, madereva, kamagera, kesho hatuko ka na pia tunataka kusema ya kwamba tegemeo katika hii industry, kuna wale hawkers wanauziaga magari ndio wapate riziki, kuna wale wa mama mboga na wana bodaboda wale wanategemea hii industry. Let us stand in solidarity with all the other Kenyan to say enough is enough. We are not going to allow this government to continue oppressing Kenyans. Tunataka bei ya mafuta iangushwe. Tunataka bei ya mafuta ifanye nini? Tunataka bei ya diesel ifanye nini? Ili Wakenya wasiendelee kufinyika. Na hii si maneno ya siasa. Hii ni maneno ya njaa. Hii ni maneno ya mahitaji. Hii ni maneno ya Wakenya kuumia. Tunataka serikali, kwa sababu hata hii ushuru yote tunalipa, it's not going toward developing this country. It's going to individual pocket for those who are corrupt. And that's why we are saying this government come 2027, the 10th of August, must go home. Nimesimama hapa kutoa taarifa na pia kujulisha na kulingana na vile kumekuwa na matatizo ya ongezeko la bei ya diesel na mafuta kutokana na ile vile ilitangazwa na waziri wa kawi siku 3 ambazo zimeisha, ya kwamba organization zote ambazo zinatetea wale watumishi wa petroli na diesel katika Kenya, ya kwamba tumeamua na imekubaliwa ya kwamba kutakuwa na mgomo kuanzia today at midnight katika Kenya mzima kwa gari zote ambazo zinafanya kazi ya usafiri kuanzia motorbikes, tuk-tuk, taxis, matatu zote, magari za kubeba mizigo na mabasi, kutokana na ongezeko la bei ya mafuta ambayo imeongezwa kwa bei kubwa sana. Mnajua ya kwamba mwezi mmoja ulioisha bei ya mafuta na diesel iliongezewa. Juzi siku 3 ambazo zimepita imeongezewa kwa diesel imeongezewa kwa shilingi 46 kwa lita, petroli imeongezewa kwa shilingi 16 na senti 70. Kwa hivyo sisi tumeonelea ya kwamba lazima tuungane na Wakenya wale wengine, manake wewe ukisukumwa, mimi nimesukumwa. Mtumiaji wa gesi amesukumwa, mnunuzi wa sukari na majani chai, mnunuzi wa mchele na unga vile vile amesukumwa. Kama vile mnajua ya kwamba diesel na petroli is a necessity, it's an essential commodity in our country na we cannot live without it. Serikali imeongeza tax kwa njia kubwa sana, imefinya Wakenya, mzigo imekuwa mkubwa, punda amechoka, nauli imeongezeka na hali mapato ya Wakenya iko chini sana.
Mahali popote ambapo wanafanya kazi, ukianzia wale wako katika uajiri kwa serikali na mashirika, they are overtaxed by 40%. Kwa hivyo serikali inaendelea kutufinya. Serikali hii, it's not living to its promise. Institutions zote zimeharibika, gharama ya maisha imeenda juu, matibabu imeenda juu, shule imeenda juu, na hali wapangaji pia wanafinyika kwa rent, na hali ni ile ile. Serikali ilitudanganya ya kwamba ni ya mahasla, ni ya mama mboga, ikatupiganisha na dynasties, lakini it has taken over the role of the dynasties which it wanted to show Kenyans as if they are enemies. Sasa sisi tunasema ya kwamba tuungane sisi pamoja wa Kenya. Tunajua itakuwa ni chungu sana kwa wale ambao wanategemea katika usafiri ule. Bei ya nauli imeongezeka, wasafiri wanaumia, watoto hata kwenda shule bado gharama imeongezeka kwa sababu wanalipaga fare, na vile diesel na petroli imeongezeka, wazazi wameongezewa bajeti ambayo haikuwa katika mipango hiyo. Kwa hivyo sisi na kama wafanyibiashara wa idara hiyo ya usafiri katika Nakuru County, SACCOs zote na individual matatu owners na wale wengine wanadili na katika public services service, ya kwamba tuungane pamoja ili tushikane pamoja na Wakenya wale wengine, tuambie hii serikali tumekataa, tumekataa, tumechoka, tumeumia, tumeumizwa. Sisi sasa tunakaa kama watumwa katika nchi yetu. So we are saying tomorrow it will be a total shutdown in businesses, in matatu industries. We want all Kenyans to stand united as one so that we can be able to be listened by this government which does not recognize the existence of the citizen of this country. Tunataka bei ya mafuta na diesel iangushwe, manake wa Kenya hawawezi weza kustahimili hiyo shida, hiyo matatizo, hiyo ugumu ya hiyo gharama. Na tunataka kusema ya kwamba at the national level wale organization ambazo zinatetea usafiri, mahali watasema tufike, tutafika mpaka mwisho, ili hii serikali iweze kusikia vile inavyoumiza Wakenya, because it does not recognize Kenyans until when it is forced to do so. Mimi najua itakuwa ni uchungu sana kuanzia kwa watoto wetu na wajukuu wetu ambao bado wako katika mashule, especially in the urban centers, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo tunataka kusema pole kwa sababu hiyo, lakini to achieve democracy is very painful. We have to bear this pain, all of us. Kwa hivyo mimi nataka kusema hata wale watu ambao wanafinywa na usafiri, wengine wakienda hospitali, wengine wakirudi kwa kazi penye wanakuwa, halafu kufika katika stages wanakosa, wanakuta bei ya usafiri imeongezeka. Wajue sio sisi, wajue hii ni Zakayo, wajue hii ni Kasongo, wajue hii shida yote inapatikana ni uongozi wa serikali ya Ruto, kwa sababu hata wale viongozi wetu, starting with the governors, the senators, members of National Assembly, the Senate cannot speak on behalf of the oppressed Kenyans. Kwa hivyo tunasema let them raise up to their mandate, let them speak for the interest of the Kenyan, because Kenyans are dying. Kenyans are dying. Kenyans are oppressed. Bei ya gharama na kila kitu imeongezeka, vile mafuta imeongezeka, Wakenya wanatarajia bei yao ya kila kitu, hata chakula ya kukula bado itakuwa na gharama. Kwa hivyo naomba wakubali waungane mmoja kutoka hawkers, manamba wenyewe, Kamagera, madereva na hata wale ambao wanapata riziki yao kupitia kwa kufanya biashara na watu wa matatu, wasimame, tuungane pamoja ili tuweze kupigana na jambo hili.
Asante sana.